Barbara Gonzalez inaelezwa kwamba upande wa pili sasa hivi anapigiwa chepuo sana upande wa pili. Tumeona Haji Manara alimpost hivi karibuni akionyesha kwamba mwanadada alikuwa anaonewa sana kule, lakini kuna malalamishi mengi sana ambaye kama anatoa eti dhuluma ya mtu lazima haiwezi kwenda hivi hivi, yaani kama kuna vitu alikuwa anadhulumiwa hivi upande wa pili kule. Upande wenu
Kwanza tukisema tuanzie hapo kwenye dhulma anaosemea yeye ni dhulma ipi? Kwa sababu wanasimba wengi tunamjua labda yeye, tukisema tu unajua sisi wanasimba ni wakarimu sana ukija kiutaratibu. Lakini ukitaka kutongelea sisi maneno ya shombo kwenye mitandao kwamba tuonekane utuharibie sisi kwamba wanasimba ni wachafu, wanasimba wana sifa fulani hivi ya kuumiza watu, na kati sisi tunafahamu yeye mangapi amefanya. Hata huyo Haji Manara mwenyewe alomposti, kwani si ameondoka Simba kwa sababu yake yeye? Haji Manara kaondoka Simba akiwa bado Simba Sports Club anaipenda na mpaka leo anaipenda. Mara nyingi Yanga akifungwa tu anaenda kuchekea chooni na watu wengi tunamuona, umeona? Alafu yeye leo hajamposti aanze kuandika maneno kama yale. Ni yani sisi tunasemaje? Ngoja kwanza jambo letu liishe tarehe 6, alafu jambo letu sisi likishaisha hasa ndo tutapambana vizuri na tutaanza watu waambie kwamba tulimfanyia nani ubaya. Huyo Barbara sisi tulimfanyia nini ubaya? Na kati yeye mwenyewe alikuja na changamoto zake kibao, akaanza kuongea mwenyewe anataka kuondoka na Simba haikumfukuza. Ni yeye mwenyewe fursa yake mwenyewe ambayo alisema amepata fursa sehemu nyingine, aenda akaangalia fursa nyingine upande wa pili. Hasa kama yeye kaenda huko imemshinda hiyo fursa aliyoipata, asije akatongelea sisi kubaya. Kama yeye anahitaji kurudi Simba Sports Club, sisi tunamkaribisha kila mtu. Sisi hatuna ile roho mbaya kama upande wa pili waliokuwa nayo. Yanga wakikufukuza usahau kurudi kwao. Lakini sisi Simba Sports Club tuna moyo mzuri. Hata huyo Manara kafukuzwa na nani kama sio Barbara? Wana Simba sisi tukumfukuza Manara wala uongozi. Wanajua wenyewe chanzo kilianzia wapi mpaka ikafikia hatua wakafukuzana. Kwa sababu yeye mwenyewe Manara kipindi yuko Simba kuna vitu vibao alikuwa anaviongelea sana mambo ya Simba, alikuwa anachukua upande huu anapeleka upande huu. Na yeye mwenyewe alimuona kabisa kwamba huyu mtu astahili kubaki kwenye timu yetu, ndo akaamua kumuondoa. Hakuondolewa na mashabiki wala wanachama wala timu wala klabu, hajaondolewa zaidi ya huyo Barbara. Kwa hiyo sisi watu wache kwanza, alafu hatuna muda wa kuwasikiliza wao wanasema nini au wao wanataka nini kwa muda huu. Watu yani wasije wakatuharibia kabisa shughuli yetu. Na wao kama wana lengo la kuharibu shughuli ya Simba Sports Club, aisee tarehe 6 itawaka. Kwanza kama sasa hivi na mpaka sasa hivi ukiangalia tiketi zimejaa, tiketi zimebaki chache, ndio utajua kwamba Simba yukoje. Simba ni mnyama mkali, anauma kokote barani Afrika kote mpaka ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Simba hata wakileta janja janja zao nyingi sana, wasije wakafikiria kwamba lile jambo lao pale Benjamin Mkapa jinsi lilivyokuwepo. Mimi nilikuwepo kwenye shughuli yao, nilikuwepo na wamenipa kadi, nimeenda, sikukataa, nimeenda. Watu wengi walikuwa mashahidi, mashabiki walijitokeza, lakini kwa uchache, hawakujaa. Sasa wameshaona Simba sasa hivi moto tunaoenda nao sisi ni wa moto, wanaona sasa huu ndio muda mwafaka kutuharibia jambo letu, haliwezi kufanikiwa.
kwa unataka useme kwamba Barbara Gonzalez naye anachangia katika kuharibu shughuli ya Simba kwa hichi ambacho anaendelea kukiandika mitandaoni na kinaendelea huko mitandaoni ya kwamba anatoa lawama, lakini pia juzi amejitoa urafiki, amemwanfollow rais wa heshima na bosi wake wa zamani Mo Dewji, akaenda kumfollow Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga. Nataka useme pia naye anachangia katika kuwatoa Simba mchezoni katika siku yao.
Ah, yes. Kwa sababu vitu vyote hivi vilikuwa vipo. Lakini kwa nini asingeongea nyuma kabla? Lakini ameona sasa hivi wana Simba wana jambo lao kubwa, ndo amekuja kuona sasa hapa hapa niingizie hela kwangu. Na yeye pia ni mtu ambaye anataka kutuharibia. Sisi tulimheshimu na tulimpenda na kwenye moyo wetu bado yupo, hajaondoka kwenye mioyo yetu. Lakini kama anataka tumuondoe, sisi tutamuondoa. Na mimi ninasemaje, kama Vicky Simba, kama Tiaro Mbaya, jambo letu lazima lifanyikiwe. Jambo letu sisi ndo jeshi la Mediari. Kokote alipo na sisi tupo. Sisi ndo wana hamasa namba moja, wanafuatia wengine. Umeona? Kwa sisi tunasema jambo letu litatimia. Wakae watulie. Watakuja kuona sisi hatukuambia wewe ndio akatuletea wachezaji huko, wacheza muziki huko. Sisi tumeleta wacheza mpira uwanjani. Sisi hatujaleta wacheza mapiano. Unakuja kujisifia kwamba timu ina mchezaji bora, mchezaji ana kazi ya kukatakata viuno mbele za watu. Hapana, sisi tunaleta wanaume kweli kweli ndani ya klabu. Wao ukiangalia sasa hivi uongozi mzima wa Yanga, kwani uongo? Mimi siwasemi uongo. Naongea kweli, hata mkiingia kwenye peji za wachezaji wao huko, ukiangalia TikTok wamejaa, wana kazi ya kucheza mziki, kambini wanacheza mziki, uwanjani kwenye mazoezi wanacheza mziki. Hiyo ni klabu kweli hiyo? Moto walioingia safarini moto mwingine. Simba hii sio Simba ile ambayo wameizoea wao. Hii ni Simba nyingine. Hii ni Simba ambayo inaenda kuwapuliza pumzi ya moto. Yaani mchana kweupe jua linawaka, Benjamin Mkapa ile pale Mashabiki tupo na wanachama tupo, watalia na kusaga meno. Yaani wao sisi tunawatizama na ili jambo letu lazima lipande mbele. Yes.
Jambo lazima lipande mbele.
Yeah.
Bwana Manara alimwaga machozi sana kipindi kile. Bwana Barbara, hii damu hii ya kunitoa mimi Simba lazima itakujia na lazima italipwa, Mwenyezi Mungu atailipa. Ndio kusema ndio hichi ambacho Manara alikitabiri kipindi kile kinamrudia mwanadada mrembo Barbara Gonzalez.
Yeah. Yeah, mangapi aliyoyafanya mpaka mtabiri bora mwanadamu mwenzie bwana. Tukisema tuanze kuyasema mambo yake wazi hapa sasa hivi atakimbia hata hiyo mitandao yote ataificha.
Sasa mwanadada sasa hivi anaonekana analalamika yeye, yani kama kweli alichokisema Manara kama kinaenda kutimia hivi.
Maana
Mama mwanadada analalamika kweli kweli sasa hivi.
na kauli yangu ambayo nimeisema hapo nyuma kwamba kule alipokuwa anaenda kuangalia chance pamemshinda, ndio maana ameamua kurudi upande wa pili. Kwa hiyo yeye amekuja kwa sababu kule alikoenda pamemshinda. Kwa hiyo ana gia ya kuingia Yanga na anatamani kuingia Yanga, wapokee yeye, aende tu awaambie bwana, mimi sina sehemu ya kwenda, naombeni mnipokee nije kwenye klabu yenu nitawatumikia, lakini sio hizi janja janja za sasa hivi wanazozileta. Alafu huyo Manara sio Mwenyezi Mungu mpaka yeye neno lake liende likamhukumu binadamu mwenzie, au ni maneno tu, kwa sababu yeye mwenyewe ana dhambi kibao amezifanya, ana mambo machafu kibao ameyafanya. Sisi wenyewe tunafahamu. Alikuwa anamtumikisha mwanamke wake Lushaina, alikuwa anamtuma akamwage dawa klabuni ili Yanga ishinde. Kwani kuna mtu asiyejua? Sisi tunajua wanachama kitu tumekaa kimya, tukisema tumtolee mabaya yake, ye nani? Ye sio Mungu. Ye ni mtu kama watu wengine. Kwa hiyo akae apate hela JSM, apate kula ugali na familia yake, maisha mengine aende. Asipende kuiongelea Simba. Kwanza jiulize, kwa nini kuchwa kucha waiongelee Simba? Yaani hawezi kuishi bila kuiongelea Simba kwa sababu sisi tumewazidi vitu vingi sana. Sisi tumewazidi, sisi ni level nyingine. Simba kimataifa yani tumewazidi na sasa hivi. Yaani nimeshukuru sana klabu bingwa walivyokuja na sera yao kwamba yani sasa hivi ukipigwa umetoka. Ukipigwa umetoka. Sasa mtakuja kuniambia sasa mkubwa ni nani kwenye hii nchi? Nani ambaye anawakilisha hii nchi ya Tanzania kama sio Simba Sports Club? Tuko hapa, tuko pale Benjamin Mkapa. Tutaongea na kila mtu ataona na hii ligi ambayo itakavyokuja kuanza 2023-24. I say siongei sana.
Okay, kwenye siku ya Simba Day tarehe 6 wananchi nao wana jambo lao bwana, wameandaa pale Azam dhidi ya AS Vita, mechi ya kirafiki. Watu wakasema ndo yale yale watu wanalipiza mlichowafanyia yale yale.
Sasa wanajihangaisha. Simba hata kama ikiwa na shughuli ndogo, alafu kwa jirani pale kuna shughuli, watu wote wanakuja Simba Sports Club. Utanambia mimi siwezi nikawaongelea sana kwanza wao, naona kama najichosha bure kuwaongelea Yanga. Ila hilo jambo lao tutaona kama litafanikisha. Watu wote watakuja Benjamin Mkapa. Ndio nilivyowaambia kwa nyuma kwamba tumeshamaliza, tiketi zimebaki chache. Mpaka kufikia kesho kutwa hakuna tiketi hata moja. Ndio utaona ile Benjamin Mkapa, watu wako mikoani wamepanga foreni wanakuja Dar es Salaam kumwangalia mnyama anafanya jambo lake pale. Watu hawamjui Chama, hawajawahi kumuona Onana, hawajawahi kumuona Jean Baleke Jini, watakuja kumuona Benjamin Mkapa. Waende wakaangalie shughuli yao pale Chamazi kuna nini, kuna maajabu gani? Hakuna atakayeenda Chamazi. Yes.
Hakuna atakayeenda Chamazi.
Yeah.
Simba Uturuki
Uturuki ndo nguvu moja. Sisi tumeshazoea kuona wao kambi yao ni pale Kigamboni, hawana hela.
wanashine.
Ndio maana ukiangalia wachezaji wao wangapi wameondoka. Mayele wameshindwa kumlipa mshahara mzuri, na ndio maana ameamua ngoja akatengeneza jina huko mbele ya safari. Ukiangalia kina Yannick Bangala wale pale wako wapi? Yaani ndio utakuja kuniambia Yanga hana hela yoyote. Simba Sports Club ndo baba lao, chama namba 1 la Tanzania.
Kwa ndio kusema kwamba Yanga haona ila kumlipa Mayele.
Waitoe wapi?
Mbona unasema Mayele tu kaomba tu akabadilishe mazingira?
Aombe wapi bwana? Hajaomba, kaona hapa kuna kitu kama kujiongeza mwenyewe mbele ya safari, jina lake lisije likachafuka hapa, mwisho wa siku akakosa nafasi huko. Muda ni sasa hivi aliomba kuchukua maamuzi, ndio kachukua maamuzi sahihi, kwa sababu muda ulikuwa unamuita, muda ukungoji siku zote nakwambia. Kwa hiyo ikitokea fursa, chukua ile fursa, nenda nayo mbele, maisha yako yakufanikiwe. Angebaki Yanga msimu huu ambao unaokuja huu, ai jina lake lingeshuka na kila mtu angemsahau Mayele.
Kwa nini utakosema Yanga si klabu kubwa lakini pia
Kwanza mpaka sasa hivi Yanga wameshakanyaga, mimi naweza nikasema wanahangaika nao namba 9 wao kila siku, namba 9, namba 9 wao, lakini tukisema kiukweli Yanga safari hii ameyakanyaga na ameyakanyaga kweli kweli katika mwaka ambao anaenda kulia na kusaga meno, achana ile miaka 4 nyuma iliyopita, ila kwa huu mwaka unaoanza 2023-24 msimu huu unaokuja, I say watapata tabu sana.
wanapata tabu sana.
Yes.
Bwana, maneno ya Vicky Simba ndio tukuzungumza naye. Kwa stori zote tulizozungumza, unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.